Ya kulevya mimi napenda sana. Najua rais wetu amenipatia kazi ya kuongoza vita kali kulevya, ambaye hapa katika pwani ni tatizo kubwa. Watu wengi wale hawapendi ukweli, wanataka kusema hakuna shida. Ilikuwa mkutano pale Mombasa ya viongozi wote na wakakuja hawa wote. Wale hawakufika kwa sababu wanataka kukimbia kwa ukweli, walitukana sisi na kutoa matusi ya kwamba tunapoteza muda kuongelea maneno ya mihadarati. Lakini hiyo tu ni kutorokea ukweli. Ukweli ni kwamba there is a big challenge in Coast Province of hard drugs, heroin, bangi and other challenges. Watu wanajidunga. We have a big challenge and that is the truth. Na sisi tumetangaza vita dhidi ya pombe haramu na madawa ya kulevya na inaendelea hapa. And just when I've arrived, I've talked to the kamati yetu ya usalama ya hapa Malindi na nimewaambia hawa, we want more effort. This is a government that will deal with drug and substance abuse conclusively once and for all. And I want to tell the drug barons who are filthy rich in this province, some are politicians, others are businessmen, who have made billions of shillings from selling drugs to our children. God will punish them one day. Hao wanatajirika wakiua na kuharibu watoto wa wenyewe. Tutapambana na hawa. They can run, but they will not hide. And I want to ask you, our sheikhs, our imams, our Muslim brothers and sisters, please join the government in supporting this war. Na huyu mzee wetu anapigana na madawa, nimeshukuru sana. Nitamwalika tukue na kikao. I'll invite you kuja tukunywe chai so that you can be our ambassador hapa. Asante sana mzee wangu. Thank you very much. Mungu, good job that you are doing.